Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Lakini vivyo hivyo, yapo mengi ambayo tumejifunza juu ya habari ya mwili wa mtu. Lakini vivyo hivyo nikaelezea wazi, baba ambaye una matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, uwe na amani. Uponyaji ni sasa. Wakina baba wengi wenye matatizo ya changamoto ya nguvu za kiume wamekuwa hawaponi kwa wakati kwa sababu hawana elimu juu ya habari ya upungufu wa nguvu za kiume. Na bahati mbaya sana, wengi wanapoona hatua ya namna hiyo, wengi kwanza wamekimbilia kukata tamaa. Lakini wengine imefika hatua anaanza kukimbilia dawa za barabarani, ananunua madawa bila ya kuwa na ushauri wa kitaalamu, bila ya kuwa na ushauri wa kibingwa. Wengine imewasababishia nguvu kupungua kabisa na hata kukata tamaa na kupoteza furaha nyumbani. Lakini leo itoshe kueleza wazi kwamba nguvu za kiume ni tatizo linalohusiana na kudhaifika kwa viungo vya mwili kawaida, na si pekee tu kwa upande wa nguvu za kiume. Ni mwili unakuwa umepata vitu vilivyo tofauti na kinyume na mema ya kuishi, ndio inasababisha nguvu zako zinapungua, na si pekee kwa kiume, hata mwili mzima linarudi mara mbili. Unajikuta ndipo unaumia zaidi mpaka unasema bora hata nisingetumia. Ushauri ambao nakupatia leo, elewa kwamba nguvu za kiume ni maradhi kama yalivyo maradhi mengine. Nguvu za kiume zinahitaji ubingwa katika matibabu yake. Tunasikitika kwamba katika huduma za hospitali kawaida hawana tiba ile ya kusema nguvu za kiume sasa tatizo linaisha, bali waliandaa baadhi ya vidonge kwa ajili ya kuwa unatumia na wanakupa angalizo kwamba vina madhara, usitumie sana mara kwa mara, inaweza kuharibu moyo na vitu vya namna hiyo. Wako wawazi, tulitembelea viwanda kama nilivyoweza kueleza. Nimefika kiwanda cha Viagra kilichoko Sweden katika mji wa Gotland, nikajifunza juu ya habari ya hayo na taarifa ninazo. Na ndio maana naweza kueleza hivyo kwa sababu kila product ambayo inatengenezwa katika viwanda, mamlaka ya viwanda na biashara internationally, si pekee Tanzania, kimataifa, inaeleza kila kile unachokiandaa, andika side effect, kina faida gani, baadaye kina madhara gani. Baada ya hapo mtu ndipo achague kuweza kutumia. Lakini tunashukuru wazi kwa virutubisho tiba hii Life Express ni kirutubisho tiba kilichoandaliwa kwa mimea ya asili kwa viwango vya kitaalamu, kilicho na uwezo kamili wa kukusaidia kuratibu uwiano wa changamoto ya tatizo la nguvu za kiume, kukusaidia kuratibu changamoto ya maradhi ya chupa ya mbegu za kiume, hiyo wanaita prostate, na ina uwezo kamili wa kusaidia kwa changamoto zinazohusiana na upungufu au kupotea kwa ubora wa mbegu za kiume, hiyo wanaita sperm count au sperm mortality rate, kwamba mbegu zinakuwa zina upungufu, mbegu zinakatika mikia, mbegu zimepoteza ubora. Kirutubisho hiki cha Life Express kina kiwango cha omega 3 and omega 6 ambayo ni nzuri zaidi kuhakikisha kinaratibu afya yako ya mfumo wa uzazi mpaka uponyaji. Kwa baba ambaye pengine umeanza kuhisi maumivu chini ya kitovu, wakati mwingine unapohisi njaa unaanza kuona tumbo linaunguruma chini ya kitovu, na tumbo linapounguruma unakuwa unahisi kama kitu kinahamahama kutoka kushoto kuja kulia. Unapoenda choo unapata upepo mwingi kabla ya choo. Wakati mwingine hata hupati choo kawaida, unapata choo ngumu mithili ya choo ya mbuzi. Ni changamoto ambazo zinatambulika kisayansi, na hizo ndizo zinazoonyesha wazi kwamba mwili umedhaifika, na ndio maana unakuta hata unapungukiwa na nguvu za kiume. Upungufu wa nguvu za kiume uko katika aina nyingi. Kuna mwingine anapokuwa kwenye tendo la ndoa anaipata hamu vizuri na anafurahia sana kuweza kuliendea jambo hilo, lakini anapoliendea jambo hilo, anapofika ni dakika chache sana anaweza anafika kileleni na uwezo wa kurudia inakuwa ni kazi kubwa. Na ndio maana tukaeleza changamoto za upungufu wa nguvu za kiume zinahitaji ubingwa katika matibabu hayo. Tumeandaa virutubisho tiba vya hii pumpkin seeds oil pamoja na hii inayohusiana na Life Express kutoka katika mimea asili iliyo na viwango vya omega 3 and omega 6 kuweza kuhakikisha basi inakutengenezea afya yako ya uzazi mwanamume mpaka uponyaji. Haijalishi tumbo linaunguruma, haijalishi wakati mwingine unapohisi njaa tumbo linaunguruma kwa sauti, haijalishi unapoenda choo unapata upepo mwingi kabla ya choo, haijalishi pengine imefika hatua ulishaanza kujikuta hata mayai yako, ile mbegu zako yani korodani, zinatofautiana ukubwa. Aidha unakuta moja ni kubwa, nyingine ni ndogo. Aidha nyingine ni ndogo, nyingine ni kubwa. Aidha pengine unaanza kukuta zinavuta hapa sehemu ya juu, unakuta kabisa nyakati za baridi kama kipindi hiki cha baridi Dar es Salaam, unakuta mwingine kabisa mayai yanavuta. Unakuta mwingine mpaka kitovu kinakuwa kama kinavuta. Ni moja ya dalili zingine zinaweza kazi zimeingiliana na masuala ya mshipa wa ngiri au ni heni ya kawaida, ambayo vivyo hivyo Tuna virutubisho tiba vizuri vilivyo na uwezo kamili wa kusaidia kwenye changamoto za hivyo mpaka uponyaji. Zaidi tu mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mmoja wa wale ambao hakika ulitamani kuweza kupata tiba hizi, unaweza ukanipigia moja kwa moja kupitia nambari hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo nambari zangu za ushauri, namba za huduma, nambari ambazo mpaka wakati huu unaweza ukapiga na ukauliza maswali na ukaweza kujibiwa. Kumbuka.
Fadhaget na Dr. Fadhili Emili, Fadhaget, Fadhaget, Fadhaget na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anayeitikia.